Tunakutana Royal Village tarehe 25 na tarehe 26 pale. Umejipanga vipi kama judge? Umejiandaaje na tuzungumzie?
Of course mi nimejipanga vizuri kwa kupokea watu wa aina yoyote. Unajua kuweka watu kwenye nyumba moja, natakiwa pia uweke watu wenye aina tofauti ya maisha. Yaani ili nyumba iwe kidogo imechangamka na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo tunategemea watu wa aina tofauti. Watu wamekuwa wakijiuliza kwamba usaili ni kuna mtonyo au kwa sababu washaambiwa mwisho wa siku bingwa anapata hela. Niwaambie kabisa usaili ni bure. Kwa hiyo ni wao tu kutokea tarehe 25, tarehe 26 Royal Village ni location ambayo kila mtu anaijua. Kwa hiyo naamini watatokea kwa wingi na itakuwa ni moja kati ya audition kubwa ya bingwa.
Kwako ukiambiwa bingwa ni nani? Au ukiambiwa bingwa ni nini? Una kipi cha kuzungumza kama bro?
Bingwa ni mtu ambaye ameweza kuishi maisha yake na akampatia kipato, yani maisha yake tu kuishi, kitendo cha kuishi maisha yake na kuweza kupata hela kutokana na hiyo, huyo ni bingwa kabisa. Sijui umeelewa? Yani hahitaji uwe una elimu kubwa, hahitaji uwe na mwili mkubwa, yani the way unavyoweza kuishi maisha yako na ukafanikiwa kupitia hilo, basi wewe ni bingwa. Kwa hiyo iko hivyo.
Hawa ni majaji ambao siku ya kesho na kesho kutwa utakutana nao pale Royal Village kwenye ile audition ya msako wa Parimatch Bingwa msimu wa tatu. Tazame kupitia TV3, lakini tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook na X, zamani Twitter, @TV3TZ. Lakini hakikisha una kisumbuzi chako cha Star Times ili uweze kuenjoy hii burudani kubwa.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.